Wakati tuko mbele za Mungu, enda mbele za Mungu katika kuimba, katika hofu nyingi, ukiogopa sana, kwa sababu unamsifu Mungu ambaye ni moto, si ya kuchezewa. Unasifu yeye ambaye anaogopwa sana. Amen. Wakati uko mbele ya madhabahu lazima uogope sana, kwa sababu ni moto. Anasema mimi ni moto ulao. Anaweza akakuua, unaweza kufa. Mtu mmoja akasema ya kwamba twende tudanganye kwa madhabahu. Mama akatangulia kufika kwa mitume katika madhabahu, wakaanza kudanganya. Akaulizwa, hii ndio mliuza shamba, hii pesa? Petro anamuuliza, kwa sababu ilisemekana mwende muuze tuchange, kulikuwa na mchango. Wao wakasema ya kwamba tutauza shamba yetu na tulete pesa. Sasa pesa ilipoingia, mjue vile Mungu anafanyanga kazi. Anabariki na anaua na analaani na ako na baraka. So wakati wewe uko mbele za Mungu hapa kwa madhabahu, usicheze hapa, either uende la laana ama uende na baraka. Usichezee Mungu, unaweza pigwa kwa kiboko nyingine ambayo wewe unajiuliza ilikuwaje, kumbe ulicheza na madhabahu. Wakaileta ile matoleo, akaulizwa na mitume akina Petro, hii ndio ulileta? Ndio, hii ndio mumeleta? Oh mama, hii ndio mliuza shamba? Kumbe waligawa ile pesa, wakaweka pesa nyingine kwa nyumba. Petro kwa sababu alikuwa kwa roho na pamoja na mitume, akamwambia wewe unadanganya Roho Mtakatifu. Ile mama alianguka mbele ya madhabahu, vijana wakamchukua wakamzika. Sasa mzee ako njiani, ajui kama mama amekufa. Naye akaulizwa, hii ndiyo pesa ambaye mliuza shamba yote? Kwa sababu walikuwa wameshirikiana na mama kwamba tutasema ni hii. Ajui Roho Mtakatifu anaona mpaka nyumbani, anakuona vile unafanya. Wao wenyewe wakasema tudanganye mitume, watumishi wa Mungu. Yeye kuingia anadanganya vile vile, ajui mama ashazikwa. Akaambiwa, unaona hii miguu imetoka kuzika mama. Naye akaanguka akazikwa. Kwa sababu madhabahu, huwezi kuchezea madhabahu. Usichezee nyumba ya Mungu. Kaa ukitetemeka. Hata wakati umefika unatetemeka. Sio nyumba kama nyingine. Hii ni madhabahu, inaitwa madhabahu ya Mungu na inaitwa jina kanisa. Kanisa ni ya Kristo Yesu. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anaweza akakulaani, anaweza akakubariki wakati wa ibada. Kwa sababu yule mama alipoona Daudi amecheza mpaka nguo, akasema hii ni mfalme aina gani? Lakini Daudi alikuwa kwa spirit, kwa sababu alisahau yote na kumsifu Mungu. Akasema huyu anafanya nini? Naye akapata kiboko ya Mungu. Kwa hivyo kudanganya na kudhihaki mbele za Mungu inaweza kukuletea shida. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Tuingie kwa mafundisho. Kuna neno ambaye Bwana amelifunua ambaye ni kurudi kwake Yesu Kristo. Na Yesu, kuna ujumbe, kuna roho ya watu wa kanisa kujitayarisha kuja kwa Yesu. Kuna roho wa Mungu inazunguka dunia kama kizulizuli, yani akikumbusha watakatifu wote juu ya kurudi kwa Yesu Kristo. Dunia yote inakimbia mbio, maana Yesu anarudi. Tujitayarishe kwa sababu ya kurudi kwake Yesu Kristo. Lazima ujitayarishe kwa sababu Yesu anarudi. Hii ni wakati ambaye lazima uangalie moyo wako na kutayarisha moyo wako kwa sababu ya unyakuzi wa kanisa. Yesu anarudi. Tengeneza moyo wako kwa sababu Yesu anarudi. Kwa sababu kanisa haitaenda mbali sana. Maana kanisa unyakuzi inakuja, ile rapture, Kiingereza wanaita rapture, Kiswahili ni unyakuzi. Watu watanyakuliwa. Na hiyo kila mtu anajua kuna kunyakuliwa, kwa sababu ulisikia wahubiri wakihubiri kuna kunyakuliwa. Sasa saa yoyote kanisa inanyakuliwa. Sasa ni wewe kujitayarisha na kutengeneza njia ya Bwana ili apate mahali pa kupita katika moyo wako. Maana ile ufalme wa Mungu, yani Mungu kutawala, ndio hii imekaribia, iko kwa mlango. Ukiangalia vile inafanyika kwa dunia saa hii, inakuambia mtu wa Mungu Kristo yuko karibu kukuja. Na Kristo yuko mlangoni kama vile maandiko yanavyosema. Kwa hivyo ni wakati wa kustuka, wakati wa hofu, kuwa na hofu nyingi na kustuka mbele za Mungu na kujitakasa kwa sababu ya ile unyakuzi ambayo inakuja. Haleluya. Na kuomba Mungu roho ya ufunuo ama ya kufahamu neno lake na ufunuo mkubwa, revelation, spirit of revelation, roho ya ufunuo. Uombe Mungu uwe naye hiyo roho ili uweze kujua ufunuo ya sasa, dunia imefika wapi na inaenda wapi na inaishia wapi. Isaia akasema, ninaona dunia inalewalewa na ikianguka haitasimama tena. Hivi sasa dunia inalewalewa na maneno ya ajabu ambayo mnasikia, watu kutopenda Kristo, imani ya wengi kukwisha. Hata leo hii wewe ni mshuhuda. Wewe unaweza shuhudia kwamba nilikuwa na mtu fulani na aje tena kanisani. Yesu akasema watu wengi watarudi nyuma, upendo wa wengi utapoa kumpenda Kristo wakati wa mwisho. Sasa wewe ni mshuhuda, unaweza toa watu wawili watatu ya kwamba walikuwa kanisani na sasa hata ukimwambia tuende kanisani, hana hiyo roho ya kwenda kanisani, hana roho ya kwenda kwa mikutano ya Mungu, lakini utamkuta na mambo za dunia zingine. Hiyo ni kusema ya kwamba upendo ya watu kupenda Kristo hakuna. Watu tu wanasikia twende kanisani, lakini kumpenda Kristo na kukaa katika utakatifu hakuna. Hiyo ni Yesu amesema katika Mathayo. Sasa mahali dunia iko sasa, mahali tumefika ni Kristo kukuja kuhukumu dunia na kuchukua kanisa lililo takatifu. Maana lazima kanisa litayarishe katika ile utakatifu, ndio yeye awe bi harusi ambaye ako tayari kuingia katika ile ufalme wa Mungu. Haleluya. So mambo ambayo inatendeka sasa inakupatia mtu wa Mungu ambaye wako na roho wa Mungu ya kwamba saa hii sio wakati wa mchezo, ni wakati wa kustuka, wakati wa kutafuta Mungu kwa bidii. Kama ulikuwa uombi unaomba, kama ulikuwa uimbi unaimba, kama ulikuwa utafuti Mungu unatafuta Mungu kuliko mbeleni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana Kristo kulingana na vile iko saa hii, kumefika wakati ya Kristo kukuja. Maandiko yanasema mahali pengine ya kwamba watu hawatakuja, hawatajua. Diversion spirit ninakemea kwa jina la Yesu.
Kwamba watu hawatajua ile siku ambaye Kristo atakuja. Watu watakuwa kioa, watakuwa na lima, watakuwa shambani, watakuwa na shughuli zao. Hiyo ni maandiko Yesu alisema hawatajua, kwa sababu itakuja kwa ghafla pa. Wanaita ghafla bin hu, pa imefika. Lakini wewe ulikuwa na biashara, akili yako iko kwa biashara, iko kwa kazi. Maandiko nasema mwenye alikuwa kwa shamba hatarudi kwa nyumba. Mambo imeisha. Alikuwa kwa nyumba juu, atarudi chini kwa ile unyakuzi. So watu hawatajua ile kurudi kwa Yesu, kwa sababu itakuwa ni mambo kawaida. Wewe utakuwa uko shambani, uko kwa biashara yako, uko kwa kazi yako, uko kwa maharusi, kwa sababu maandiko yanasema atakuwa naoa. Hawatajua ile siku ikifika. Na akatoa mfano wakati wa Noa, wakati gharika ilipokuja. Haleluya. Nuhu akaambia watu, ama Noa, Nuhu ama Noa, hiyo jina yake ni hizo mbili. Akaambia watu ya kwamba tubuni nyinyi, mmetenda dhambi, njooni muingie. Lakini watu walitenda dhambi, hawakuweza. Ndio Mungu akamwambia chukua wanyama wawili wawili, wawili wawili, ya kila mnyama aingie katika ile sabina, ile meli. Nuhu peke yake na nyumba yake Noa wakaingia kwa ile sabina. Watu walikuwa kwa shughuli zao, hawasikii huyu mzee anasema nini, huyu mhubiri anasema nini, haingii ndani ya watu. Watu waliendelea kutenda dhambi. Akajenga ile meli, ile safina ikakamilika. Wanyama, Mungu akaamrisha kila mnyama akaingia katika ile safina, wanaita safina ama meli ama boat, ilikuwa hiyo group ya maji. Kwa ghafla maandiko inasema ya kwamba maji ilianza kutoka chini, ikanyesha mvua kubwa. Watu wakafikiria pengine ni ile mvua ya kawaida. Saa hiyo huyu mzee Noa na familia yake tayari walikuwa wameingia kwa ile meli, ile safina, na wanyama wawili wawili. Na Mungu mwenyewe alifunga ile milango. Walipojaribu kukimbia kwa ile milango, ilikutikana wamefungwa, imefungwa ile milango. Gharika ikaingia kwa ulimwengu mzima, ikaua watu wote pamoja na wanyama, chochote kilichokuwa katika dunia. Hawakusikia sauti ya Mungu akiwa kwa mahubiri, kwa sababu akili zao zilikuwa kwa dunia, roho zao zilikuwa kwa dunia. Na ndio Yesu akasema wakati huu itakuwa kama siku hiyo. Mwingine atakuwa anaenda kushaga mahindi. Hii ya kuenda kutafuta unga, utakuwa unatafuta unga. Ghafla bin huu tarumbeta imeingia. Mawazo yako itakuwa kwa mambo nyingine tofauti. Hapo ndipo Kristo ataingia na watu watashangaa. Aliye ndani ya nyumba hatatoka nje, aliye huko juu, aliye shambani, aliye barabarani hatarudi, maanake imekwisha. Unyakuzi imeingia. Tusome katika Danieli 9. Maana mawazo ya watu haiko kwa Mungu. Chapter 9 verse 27. Mawazo haiko kwa Mungu. Yaani hiyo mawazo ya mtu haiko kwa Mungu, iko kwa shughuli zake. Na ile unyakuzi ikiingia ndio kilio na kusaga meno itaanza. Daniel.
Haleluya. Hiyo ni Danieli. Amesema naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja na kwa nusu ya juma. Hiyo atakomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu. Hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu usome katika Mathayo 24, Matthew 24. Soma 24, soma mstari wa 7, mstari wa 13, soma 7 kwanza. Soma 24 7 na usome mpaka maliza mpaka 15. Mtu angekusaidia na microphone kama iko microphone, kama iko microphone ili isikike vizuri, kwa sababu neno la Bwana, jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Bado tuko pamoja. Unajua hii ni timing. Hii ni wakati mbaya. Wakati mhubiri anaanza kuhubiri, yule mwovu ana time, kwa sababu hataki hii neno ingie ndani ya watu. Lakini anaweza kukuruhusu tu uimbe, lakini hii ndio uzima wa milele. Na hii ndio neno la Mungu. Anaiba mawazo ndio usisikie. Na ndio unakuta watu wengi hawajui neno wala hawana neno, kwa sababu anaibiwa wakati wa ile mafundisho ndiye asishike, kwa sababu anajua ukilishika lile mafundisho na ikae ndani yako, unaanza kuacha maneno yake. Na ndio nauliza, bado tuko pamoja? Manake najua kuna yule mwovu inaanza ku diversion, inaanza diversion. Ukifika barabarani ambayo inatengenezwa, unaona kibao imeandikwa kuna diversion ahead, kuna diversion. So unajitayarisha driver, unajua pale mbele utaingia barabara, road close, diversion. Sasa wakati wa neno kuna road close, diversion kwa akili na spirit ya watu. Soma katika microphone.
Mathayo 24:7 mpaka 15. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti nyinyi mpate dhiki, nao watawaua. Nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote, na kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Soma 16. Endelea.
Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo.
Endelea.
Amen.
Endelea, endelea tu. 20.
Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Na kama siku hizo Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Haleluya, tumpe Yesu sadaka nzuri.
Amen. Amen.
Sasa nyinyi wenyewe tumesoma neno la Mungu na Yesu ameongea. Akasema hata wakati wa shida ilipupishwa, kwa sababu kama ingepupishwa hakuna mtu mmoja angeokolewa. Inabidi kupupishwa ndio watu wengine waweze kupata uzima wa milele. Amen. Haleluya. Na ndio akasema kwa sababu ya dhiki ilibidi wengine kupupishwa ili waweze kuingia katika uzima wa milele. Usishangae wakati maisha yako itapupishwa, ni kwa sababu saa ingine Mungu anatakanga mtu wa Mungu kuingia katika ufalme wa Mungu. Wewe. Amen. Kwa sababu siku hiyo amesema itakuwa ni siku ambayo inatisha. Na akasema ya kwamba asomaye na afahamu, asomaye na afahamu. Wewe ambaye tumesoma na ufahamu siku hii, kama vile ilinenwa na Danieli, na tumesoma kwa Danieli 9:27, amesema na yule mharibifu kwa nusu ya Ijumaa, yani ya wiki, atakaposimama kwa mahali patakatifu, na atakomesha sadaka na dhabihu. Haleluya. Itakuwa hakuna kutoa sadaka na hakuna kutoa dhabihu, kwa sababu yule mharibifu ambaye ni mwovu shetani, yule msaliti, yule mpinga Kristo amesimama mahali patakatifu. Haleluya. Akasema hapo ndipo sasa mjue ya kwamba ile mwisho ndio hiyo. Akasema taifa itapigana na taifa nyingine, ufalme itaenda kupigana na ufalme nyingine. Mambo ambaye kwa saa hii tunaishuhudia na tunajua. Wangapi wanajua kuna vita saa hii? Inua mikono yako kama unajua kuna vita saa hii mahali. Na nyinyi ambaye hamjui, kwa nini hamjui kuna vita? Kama wale wanajua kuna vita, inua mikono juu. Kuna vita nchi fulani. Na nyinyi ambaye hamjui, kwa nini msijue? Maana kuna vita ya taifa nyingine kuvamia taifa nyingine. Hata juzi juzi tu kabla ya hii ingine, Russia imevamia Ukraine. Hamkuiona hiyo? Na kama una television, hata jirani iko na television. Na kama hakuna television, unaweza angalia kwa simu. Haleluya. Uangalie vile maandiko, unaangalia kwa TV, kwa CNN, kwa Al Jazeera, kwa Citizen, na unaangalia kwa TV, kwa Biblia, unaangalia vile inafanyika, unasoma, unaangalia. Amen. Russia ilivamia Ukraine, ikapiga Ukraine kama vile maandiko hapa inasema kwa Matthew 24. Kabla hiyo vita kuanza, wengine wa Palestina na Kuwait na Arab Emirates, yani wale wa grupu ya Waarabu, wakaform kundi fulani inaitwa Hamas, kupiga kwenda kuchokoza Israeli wakati wa Sabato.
Kwa sababu Waisraeli wakati wa Sabato wote wanaabudu Mungu, wamekaa. Sasa wakatime wakapiga Israeli, na si kupiga kidogo. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Na Yesu alipokuwa akiwa kwa punda, wakati leso, wamama walitoa leso wakaweka, ndio Yesu akanyange na punda. Alipanda punda kadogo akaenda akatembea kwa ile leso punda na kuimba hosana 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 hosana. Yesu alipokaribia Jerusalem, badala ya kufurahi alilia. Maandiko nasema Yesu alilia alipoona Jerusalem, kwa sababu aliangalia siku hii ambaye ameitaja jinsi itakavyokuwa. Roho wa Mungu iliingia ndani ya watu, hosana hosana, wakachukua nguo zao, ndio Yesu akanyange na punda. Mafarisayo akamwambia, mwambie watu wako wanyamaze, wanapiga kelele. Akasema, wasiponisifu mawe wasanisifu. Alipoona Jerusalem, hiyo mji wa Jerusalem vile imejengwa, akalia, ni siku hii ambayo wanadamu wataangamia, wanadamu watakimbia. Sasa akasema, Danieli anaona ya kwamba mtakapoona ile mharibifu sasa wameingia katika ile Jerusalem ambayo iko saa hii, ile mwisho ndio hiyo. Haleluya. Nasema hivi, Waarabu wanapiga Israeli, na Israeli ikipiga yule Mwarabu, kila Mwarabu, kila Muislamu, every in the world, every Muslim anasikia vibaya. Kila Muislamu. Kwa hiyo vita, nataka nikulete kwa mafundisho ufaidike. Anasikia vibaya watu wetu wanapigwa na Israeli. Ni kwa nini? Ni ile watoto wa Ibrahimu. Isaka alikuwa mtoto wa ahadi. Ismaeli hakuwa mtoto wa ahadi. Ndio wanapigana. Ismaeli ndio imekuwa Arab. Sasa ndio wanapigana na ile mtoto wa ahadi wa Mungu wa Ibrahimu, Isaka. Sasa na ile Isaka akipigwa, kila Mkristo dunia mzima anasikia vibaya spiritually, kiroho. Ni kusema nini spirit hapa? Spiritual world, spiritual, yani dunia ya kiroho kinapigana, ile mbaya na ya Mungu. Sasa wakati anarusha bomu wanapigana, sasa kwa watu, kwa kiroho inapigana. Amen. Kuna mtu anasikia neno la Mungu? Inapigana. Naye maandiko hapa Yesu anasema ya kwamba na walio katika Jerusalem watakimbilia wapi? Milimani. Na hata akaomba isikuwe ni siku ya Sabato, maana watu watakuwa wanapumzika. Nao walipigwa wakati wa Sabato. Ukiangalia ile vita ambayo iko sahihi ya Israeli, walivamiwa wakati wa Sabato, wakati walikuwa wanapumzika. Wadui wakavamia Israeli, wakavamia, wakatuma makombora nyingi sana. Na Israeli sio mji unaweza ingia hivi hivi. Israeli ni huwezi ingia hata mtu mmoja. Ni ngumu kuingia huko, wanakuona. Hata hakuna ndege inaweza cross. Lakini wale maadui ilipenya wakaingia na wakaua Waisraeli. Ni kwa sababu ya ile unabii itimie, si kwa sababu ati hawangeweza kukinga. Ni kwa sababu ya unabii hii itimie.
Kwa sababu Kristo yuko karibu sasa kufika. Sasa anasema sasa mtu wa Mungu uanze kujitayarisha juu ya kuja kwake Yesu Kristo, ile unyakuzi. Maana wanajiunda sasa ili wote wafamie Israeli. Na wakifamia Israeli, maandiko yanasema ya kwamba Mungu mwenyewe atakuja kutetea wana wa Israeli, kwa sababu ni watu wa Mungu. Na wakati Mungu anatetea Waisraeli kwa saa hii, na anakutetea na wewe, kwa sababu wewe ni Mwisraeli kiroho. Wewe ni Mwisraeli, ulipokombolewa ukawa Mwisraeli. Wale ni Waisraeli kwa mwili na damu, kwa damu. Maanake wanaitwa kwa jina la Mungu. Israel ni kuitwa kwa jina ya Mungu. Lakini sisi tulipokombolewa na Yesu tukawa Waisraeli katika damu ya Yesu, ili tuweze kuingia katika ile ufalme. Na wataingia kulingana na ile ukoo. Ile ukoo ya Naftali wataingia, ukoo ya Ruben wanaingia. Wakiingia mbinguni, sasa wewe ambaye ni Giriama hapa, wewe Mkalenjin, Mkisii, Muhindi, wewe utaingia wapi? Na huko inaingiwa kulingana na milango 12 ya wana wa Israeli. Sitaki kufundisha hiyo, nitawafundisha siku nyingine. Lakini nimeleta tu ndio ujue wewe ni Mwisraeli. Sasa unakumbuka ya kwamba Yesu ameitwa yeye ni Simba wa Yuda. Yuda ni milango moja ya wana wa Israeli. Sasa alitokea kwa hiyo, alizaliwa kwa hiyo milango ya Yuda. Haleluya. Sasa tukasaliwa katika nyumba ya Yuda kwa sababu Kristo alitoka kwa hiyo nyumba. Mahali alizaliwa. Sasa katika damu yake ile milango ya Yuda ndio tutaingilia. Manake sisi ni Waisraeli kwa damu ya Yesu. Sasa tunaingia. Hiyo nitafundisha siku nyingine. Tunaingia. Haleluya. Sasa ni wakati wako kujitayarisha na kuwa na hofu sana. Tena sana. Kwa sababu kuna roho sahi inakimbia kuhubiri injili dunia. Na akasema ndipo ufalme, yani ufalme wa Mungu utahubiriwa, ndipo ile mwisho ifike. Hii ambayo tunahubiri sasa inahubiriwa haraka, inakimbia. Na ukumbuke amesema kutakuwa na manabii ya uongo ya kudanganya watu kwamba Yesu yuko nyikani, yuko kwa nyumba, yuko kwa wapi. Anasema usiende. Yesu ameonekana Nairobi, ameonekana Kampala, ameonekana wapi? Akasema usiende, kwa sababu hawa ni manabii ya uongo. Amesema nini mwisho? Atakuja kama umeme, kila mtu atamuona hewani, itaonekana na kila mtu pale kwa mawingu. So mtu akikwambia ako wapi, ako wapi, usiende. Kama vile tunakuwa na mahubiri ya uongo saa hii, akidanganya watu, na watu wengi anafuata mambo ya uongo na nguvu za giza, na wahubiri ya kutumia nguvu za giza. Hiyo ni manabii ya uongo. Wanaenda sehemu fulani wanapewa nguvu, akasema atatumia jina langu, lakini ni manabii ya uongo. Wahubiri wanaenda huko wanapewa nguvu ingine ya kishetani kwa waganga, wamepanga laini ya kuvuta watu. Mhubiri mmoja akasema wanapeangwa, alipoenda kashuhudia, wanapewa nguvu za kuvuta watu wakuje kanisani. Pewa mayai ya kunguru na zingine ya kuvuta watu wafanye nini? Wakuje kanisani. Hiyo ni manabii ya uongo, si Mungu. Na ndio Yesu anasema mjihadhari na manabii ya uongo na mahubiri ambaye si ya Mungu, achana naye. Mtu wa Mungu, naomba Mungu na kuangalia maandiko vile iko.
Unasoma maandiko, unakaa kama vile maandiko yanasema. Maana siku ya kuchomwa kwa watu imefika. Jehanamu imefika na ufalme wa Mungu na watu kwenda mbinguni. Kwa sababu tuko nyakati hizo za Israeli kupigana kama vile inapigana saa hii. Unataka kujua, unafungua CNN, Al Jazeera kwa TV yako tu ama kwa simu yako, unaangalia missile zinapigwa ambayo imesemwa hapa. Iko hii Yesu anaongea habari yake, mtakapoona ndio ile nimekuja. Maanake Yesu atashuka mwenyewe na kuanza kuokoa Waisraeli. Haleluya. Kwa hivyo ni mambo ambayo tunaiona, lakini kwa sababu ile roho mbaya imefanya watu kuwa na shughuli nyingi, na ile taabu naye ya uchumi imekuwa mbaya, na hii uchumi ambayo inakuwa mbaya kwa Kenya ama kwa nchi nyingine ndio inafanya watu kutojua Mungu hata zaidi. Shetani anaingia hapo, sina unga, sina chakula, sasa kuabudu Mungu hakuna. Unaanza kushughulika kutafuta chakula, unaanza kushughulika kutafuta pesa. Sasa wewe unapotea kwa njia ya Mungu. Ukuji kwa maombi, uombi ati kwa sababu nisipoenda kazini mimi nitakufa. Nisipoenda kutafuta nitakula nini? Kwa hivyo siende kanisani kwa sababu nitakufa, nitalala njaa. Si ulale njaa kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Kama huyo Mungu ambaye unamwabudu hata kuja kukupatia chakula, basi sio Mungu. Lakini ikiwa ni Mungu ya ukweli, atakuletea chakula. Kwa nini aliletea Elijah? Ndio useme siwezi kwenda kwa ibada ya Mungu kwa sababu mimi, ati kwa sababu watoto hawana chakula, kwa sababu kuna shida. Utakufa na hiyo shida na utachomwa jehanamu. Yesu hajui hiyo. Kama kuna Mungu ya kweli ambaye tunaabudu, ataleta chakula, utalala njaa. Na utaenda kwa ibada ya Mungu na utatumikia Mungu kabisa. Hata unajua nimefungwa siku hizi kwa sababu kuna kazi mingi. Hiyo ni ushetani. Amen. Haleluya. Hata huyu kijana anatutia nguvu sana. Huyu kijana huyu anakuja akiwa mgonjwa. Anachechemea, anakuja. Tutie watu wengine. Kuna mambo ambayo lazima muone hata hapa. Kwa nini mwingine anakuja hapa kwa ibada, anataka kuja kwa ibada wakati ako mgonjwa? Na unakuta mwingine kwa sababu hakuna mtu ya kuchunga mbuzi ama ya kuchunga sijui nini, siwezi enda kanisani. Pepo mbaya inakufanya wewe ama njaa. Mahali pengine katika Warumi inasema nini? Ni nini kitatutenga na Kristo Yesu? Akasema njaa, akasema hapana. Upanga, hapana. Kukosa kuvaa nguo, akasema hapana. Hakuna kitu kitatutenga na Kristo. Kwa hivyo hiyo njaa tu ama shughuli ya nyumbani ama kazi mingi imepatikana, sasa ndio inakufanya usishughulikie Mungu. Si uachane na hiyo. Heri hii ambayo iko na uzima wa milele, maana Kristo imekaribia. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Sasa Danieli alipoona hiyo ufunuo akasema na asomaye na aielewe. Hivi karibuni, pengine ni Januari ama ni mwaka, tunaletewa ID ingine mpya. Hii ingine itatolewa. Tafundisha hiyo siku ingine. Na hiyo tayari serikali wa Kenya wamepitisha kupitia kwa huyu rais, utawala wa hii rais ambaye iko sahihi. Tunaletewa ID nyingine yenye tofauti, yenye iko na kila kitu, itakuwa inashikana na mwili wako. Ingine tofauti. Walijaribu kuleta huduma namba, ikapingwa. Haikuingia kwa sababu ile systematic, sijui kwa Kiswahili tunaweza sema nini, ile mpangilio ilikuwa ijeingia vizuri. Lakini sasa itakuja mpangilio systematic, itakuja vizuri sasa. Nyinyi mnapoona mambo inabadilika, mambo ya ajabu, lazima mtu wa Mungu, na kama hakuna hiyo roho, unaomba hiyo roho. Haleluya.
Lazima uwe na unajua ya kwamba roho ya Mungu anakuambia ni nini kinatendeka saa hii. Watu wameingia kwa hali mbaya ya dhambi bila kuogopa. Ni lini uliona watu wanatembea uchi bila nguo? Ilipatikana Uganda na ikapatikana Mombasa, Nyali, Links Road, hapa tu kwetu. Watu wanatembea uchi, wako sawa na shughuli zao, wanaenda kununua, wanachukua kasi yao, anaingia kwa supermarket, wanafanya shughuli zao, wanaenda uchi, na ikapatikana huko. Na ile ya Uganda ni dini. Anasema Adam alikuwa uchi, so lazima sisi na sisi tufanye nini? Tukae uchi. Hapa ilionekana wanatembea, people wanashangaa, hii ni watu aina gani hawa? Washangai kwa sababu ile spirit mbaya iko. Na nyinyi mnaona vile iko, hata nyinyi wasichana vile wanavaa nguo mbaya huko nje. Nguo zingine zinavaliwa, macho inatoroka yenyewe. Utamwangalia ama macho itakimbia wenyewe. Sababu ni dhambi. Sodom na Gomorrah spirit. Ni nini imemfanya asivae nguo mzuri? Na ndio nyinyi watu wa Mungu lazima mvae nguo mzuri ambayo inafaa Kristo. Unavaa nguo ambayo ni safi, ambayo inalingana na Yesu, inalingana na Injili wa Kristo. Unavaa nguo safi ambayo ina aibu. Nimestuka jana, nilistuka nilipoona kumbe Pope ile ya saa hii, huyu Pope ambaye ako Vatican, Rome, nimeangalia news nikakuta alitangaza, na walikuwa wanapinga ndoa ya jinsi moja. Nilistuka jana kujua Pope alitangaza akasema hakuna shida, na akaambia watu wake wa Catholic wafunga harusi kwa jinsia moja. Dunia iko wapi? Kenya katika Afrika akawa ya kwanza kukubali watu wafanye ndoa ya jinsi moja, na ni serikali ya Kenya. Nyinyi hamuoni kitu? Yes, sisi Uganda wamepinga, Tanzania wamepinga, nchi zingine wamepinga. Why sisi Kenya? Na tuna kiongozi tena mwenye alisema ni mama. Huyu mama mwenye ali rule kwa kotini, kwa Supreme Court, hana watoto, hana wasichana, hana vijana huyu mama. Haleluya. Haleluya. Unajua saa ingine mama anaweza kuwa mwerevu zaidi kuliko mwanaume, kwa sababu yeye ndio ulea watoto. Si ni ukweli? Mama anaweza kataa mambo ingine kwa sababu ya watoto. Sasa hii kwa nini angekataa na ni mama? Akarule, akaweka sahihi yake, hiyo ni sawa. Hii mama ana watoto, ana wajukuu, kama ana watoto, kuna wajukuu, ana nani? Ni spirit mbaya, roho ya Sodom na Gomora. Ilifika Sodom na Gomora ndio ichomwe, ilifikia hapo. Ninataka watu wa kusikia neno la Mungu. Ninataka watu wa kujua, kufahamu. Maandiko imesema na asomaye na afahamu, hata asikiaye na ufahamu. Spirit ya Sodom na Gomora ndio inafanya kazi saa hii. Na ilifika hiyo spirit ndio ikachomwa, dakika ya mwisho kuchomwa ni kwa sababu ya hiyo. Wanawake kulala na wanawake, wanaume kulala na wanaume. Kibiriti, malaika wawili waliingia, akapitia kwa Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, tunaenda kuangamiza Sodom na Gomora. Ibrahimu akasema ukipata watano wazuri, akasema hatutaangamiza. Akakuja, ukipata wawili hatutaangamiza.
Wakaenda. Walipofika hiyo mji, haleluya, malaika walikuwa na sura nzuri. Wakaingia kwa mtumishi wa Mungu Lot, uncle yake nani? Ibrahimu. Mnashika mafundisho? Akaingia huko, watu wakaiona kama hii Kilifi, watu wakaona wameingia kwake, wakawafuata, wanataka kuchukua ile wanaume walale na wao. Yule mtu wa Mungu akamwambia, hapana, msifanye hivyo, niko na wasichana hapa, hata hii wasichana ni bikira, chukueni. Akasema hatutaki wasichana, tunataka hawa. Unaelewa? Hatutaki wasichana tena ni wabikira, tunataka hawa wanaume. Akaambiwa Lot, akaambiwa na tokeni mara moja, maana tunachoma hii nchi. Wakatoka, mji wa Sodom na Gomora ikachomwa. Na ndio hiyo spirit iko saa hii ambaye sasa imepitishwa. Kwani kuna nini? Kuna nini muhimu sana kwa hiyo maneno? Halo? Halo? Kuna nini muhimu sana kwa hiyo maneno? Kwa sababu ni nyakati za mwisho, shetani, kibiriti, watu wanachomwa. Sasa ile spirit ilichoma Sodom na Gomora ndio inataka kuchoma. Yesu anarudi na kutia kibiriti. Kwa sababu si wanyama tena, ni binadamu. Haleluya. Hata kuku mwenyewe anajuanga kuku jogoo na kuku mwera. Kuku ile tunachinjanga ile anajua. Hata mbwa anajua mbwa kike. Hata punda anajua hii ni punda kike na hii ni ndume. Mmeshaona siku nyingine wakichange wanyama. Sasa kwa nini wanyama ana akili? Ni siku za mwisho. Mtu wa Mungu, kimbilia Yesu. Haleluya. Hata nyani ile tunajua nyani. Nyani anajuanga kike na wanaoana kike kwa kike. Kike na mwanaume. Hata ndege, birds hizi. Ni nini imeingia kwa wanadamu? Ni kibiriti. Inachomwa. Sasa ile spirit ikikushika wewe utachomwa na hiyo. Manake kile kilicho ndani ya binadamu saa hii ni usherati. Watu wanafanya usherati bila kuogopa Mungu. Hata wanaenda kanisani na walitoka kwa usherati. Kwa sababu hiyo ndio Mungu ni chukizo mbele ya Mungu kufanya usherati. Watu wanafanya usherati na wanakuja kanisani. Hata wanahubiri hapa, wanaimba, wanafanya nini, lakini wataenda kufanya usherati na wametoka kwa usherati. Ndio Mungu atachoma watu, kwa sababu akili ya watu hiyo usherati iko ndani yake. Kibiriti tachomwa na Mungu. Ndio akasema katika Waebrania, mtu asipokuwa na ile utakatifu hawezi kuona Mungu. Anasema tafutieni sana ile utakatifu ili uweze kuona Mungu. Achana na usherati kabisa. Hata ikiwa kuna usherati tu spirit ndani yako, ujue wewe si wa, tafuta Mungu, tubu na utafute Mungu. Kwa sababu hiyo usherati ndio unaona serikali wamesupport. Serikali ya Amerika anataka kila dunia kutenda usherati na anawapatia pesa. Mkikubali kupitisha hiyo, mnapewa pesa ya kukubali watu wafanye hiyo uovu ya usherati. Haleluya. Kwa hivyo jihadhari na kitu inaitwa usherati. Na hiyo spirit ikiwa ndani yako, ujue wewe si wa Mungu, rudia Mungu. Haleluya. Kwa sababu ile nyakati tarumbeta itapigwa saa hii, na ndio sasa shetani ameweka watu katika usherati. Yohana Ufunuo, namaliza. Akaona mwanamke amepanda katika farasi, mwanamke, lakini alikuwa na kikombe ile mwanamke. Ufunuo. Alikuwa na kikombe ile mwanamke alionekana, ambaye amejaza vitu.
ambayo imejaa usherati ndani yake. Akikunyisha watu wakalewa. Kwa sababu kanisa wasipoondoka katika usherati hawataurithi, hakuna. Kwa sababu hiyo ndio spirit ya Sodom na Gomora. Ni nini ilifanya ile watu wamepewa wasichana wakakataa? Oh my God. Kuna ufunuo hapo kwa mtu yeyote ambaye ako tayari. Wakasema tunataka wale wanaume. Wakamwambia hapana, kuna wasichana hapa tena ni bikira, chukueni. Free, chukua. Akasema no, hatutaki wasichana, tunataka wanaume. Kumbe ile wanaume ilikuwa ni malaika, hawakujua. Walikuwa nafikiri ni binadamu, si binadamu wale. Mungu alituma kuchoma Sodom na Gomora, wakawaona ni wazuri. Wakasema hiyo wale wanaume, ndio tunawataka. Tulale nao. Mtu wa Mungu akasema hapana, chukueni wasichana wangu na wapa free. Wakasema hapana, hatutaki wasichana, tunataka wanaume wale. Kumbe ni malaika. Wakakutana na moto. Unasikianga Mungu ni moto ulao. Walikulwa na hiyo moto. Waliteketea. Sodom na Gomora waliungua, wakachomeka kwa moto ya ajabu. Kila mtu alikufa yenye alikuwa huko, sababu ya kucheza na Mungu. Haleluya. Walikuwa wanachukua maziwa, na hiyo kitu ilitendeka Baringo kule kwetu. Mnasikia kuna ziwa inaitwa Lake Baringo, ilitendeka huko. Watu walikuwa na maofu, wanachukua wanachimba mtaro, tushindane maziwa ya nane ni nyingi. Wakaanza kumwaga maziwa kwa shimo, wanaangalia, yako ni kidogo, nimekushinda leo. Mgeni akikuja kuomba maziwa apewi. Mungu alichoma watu hapa Baringo, inaitwa Lake Bogoria, mnaendanga tua huko. Akaokoa familia moja, na nawajua wajukuu. Hata nilibahatika nilionaona wazee. Akaambia ile mzee ambaye hakuwa anafanya hiyo dhambi, toka na watoto wako uende. Na mahali alipita inaonekana mpaka saa hii, sababu ya dhambi ya watu. So watu wakiendelea kutenda dhambi watachomwa. Wachana na mambo mingi ya uchumi sijui nini, maana Yesu anarudi. Yesu yuko mlangoni. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Akasema na watakatifu, ndipo watakatifu ndio watakayemwona Mungu. Ukiwa mtakatifu ndio utakuwa ya kwanza kusikia tarumbeta, kwa sababu una masikio ya kusikia Yesu amekuja. Una mlaki hewani. Na hata kama waliokufa wana masikio ya kusikia, kwa sababu mkombozi wao ameingia. Nitahubiri Injili, na ni vizuri kuhubiri sahihi. Haleluya. Wale waliokufa watakuwa na masikio, watakatifu watakuwa na masikio ya kusikia mkombozi amekuja. Wanafufuka na kumlaki hewani kwa sababu wamekuwa watakatifu. Hata Yesu alipokuwa msalabani, roho yake ilipokata, yani alikufa. Watu wanasemanga Yesu alikufa, alikata roho. Alipofika tu kule, watakatifu walishangilia na wakatoka kwa kaburi. Kaburi zilitoka kila mahali. Sababu wale watakatifu walisikia mkombozi, King of Kings amefika, mfalme wa wafalme wetu amekuja. Ilibidi ile nchi ikatetemeka, miamba zikapasuka, makaburi ikatoka, wakatoka na watu wakaona, wakajua, si yule alikuwa fulani. Wakashangilia Yesu akiwa kwa mii, kwa sababu mkombozi amefika. Na itafanyika hivyo hivyo. Wale wamelala katika Kristo watasikia hiyo tarumbeta kwamba Mwokozi amekuja, wanafufuka. Na sisi tulikuwa tuko hai, tutaenda. Anasema tutabadilishwa kama kufumba na kufumbua, yaani kama kufanya macho hivi, tumeenda, alafu turudi na yeye, tunatawala na yeye milele na milele. So lazima tubadilishe maneno.
Kwa sababu ni nyakati za mwisho. Haleluya. Simama kwa miguu yako kwa jina la Yesu, simama kwa miguu. Mathayo 3. Simama tu. Usikubali mwili kuongoze. Tatusomea Mathayo 3:1 na 2 peke yake. Tunataka kuomba tukitumia hiyo verse. Tumia microphone kama uko na microphone.
Mathayo 3 kuanzia 1.
Moja, unasoma 1 na 2 peke yake.
Amen. Mathayo 3:1 na 2. Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Tumpe Yesu sadaka nzuri.
Amen.
Nataka tuombe ukitumia hiyo Yohana 3 mstari wa kwanza na ya pili. Uombe na hiyo neno. Anasema Yohana Mbatizaji, John the Baptist, aliondoka akihubiri kwa nyika. Nyika ni desert. Akiambia watu tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu imekaribia. Nataka uombe na hiyo neno kwamba Mungu nisaidie, wakati ufalme wako umekaribia unikumbuke. Omba na hiyo neno na utubu katika jina la Yesu. Enda mbele za Mungu. Leo hatutaimba, si lazima tuwe na desturi ya kuimba ati mpaka sasa tuimbe ndio ile spirit kuingie. Mtu wa Mungu anaweza enda mbele za Mungu hata bila nyimbo. Tembea sasa, anza kuomba kwa hiyo neno katika jina la Yesu. Akasema tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu imekaribia. Lazima tutubu kwa sababu ufalme wa Mungu imekaribia katika jina la Yesu. Ningekuwa nimesikia watu wakiomba. Sijui nini imeshika midomo yenu. Kwa nini usipase sauti yako? Kuna mtu alipasa sauti yake, Yesu niokoe. Akanaambiwa nyamaza, anasema hapana. Yesu mwana wa Daudi niokoe. Yesu akasikia ile sauti yake. Kwa sababu ukiwa na haya na Yesu, Yesu akasema ukiwa na haya na mimi, na mimi nitakuwa na haya na wewe katika ufalme wa Mungu. Omba na hiyo neno ukitubu. Maana umesema katika Mathayo 3 mstari wa kwanza na ya pili kwamba tubuni maana ufalme wako Mungu imekaribia. Ambia tu akusaidie juu ya hiyo.